Kwingineko, vijana kutoka vyuo vikuu mbalimbali nchini Kenya wamesherehekea kukamilika kwa mafunzo ya stadi za kidijitali waliyoyafanya. Mafunzo hayo yalilenga kuwawezesha kustawi katika uchumi wa kisasa unaoendeshwa na teknolojia. Mwanahabari wetu Elimelech Mwedori alihudhuria hafla hiyo iliyofanyika katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta maarufu kama Amphitheater na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Katika dunia inayoendeshwa na teknolojia, kizazi kipya cha vijana wa Kenya kinainuka na kujihami kwa maarifa ya kidijitali yanayolenga kubadilisha jamii na kuunda fursa mpya. Kupitia mpango wa Skies nchini na miradi ya viwanda na ujasiriamali KIEP, vijana wamepata mafunzo katika fani kama vile sayansi ya takwimu, akili bandia almaarufu AI, usalama wa mtandao na ujasiriamali wa kidijitali, pamoja na stadi laini kama vile mawasiliano katika ubora wake.
Apart from that, this program has also been an eye-opener. No, I didn't know all these other hubs existed, bana. So, and also it has brought people close whereby we can share ideas. You know, if I want funding, I know now where I can go to.
Mpango huo unabadilisha taswira ya uwekezaji wa vijana kwa kuwapa maarifa yanayolingana na mahitaji ya uchumi wa kisasa ambao unabadilika kwa kasi mno.
Tofauti ipo. Skies inakupelekea the practical aspect, inakuletea watu from the industry, how they are doing their things. Sisi watu wa cyber security tulikuwa tuna deal hadi na watu wa KDF, wanakuja wanatutrain on hizo tools, how they do it. Ukiangalia na hizo university, mostly ni theory work.
Wahitimu wamesema kuwa mafunzo haya yamewapa ujasiri na uwezo si wa kutafuta ajira tu, bali wa kuziunda pia, na hivyo kuchochea wimbi jipya la ubunifu na ujasiriamali. Kufikia hivi sasa, tayari kuna baadhi ya waliowahi kufaidika na mpango huu ambao wameanzisha biashara za kiteknolojia, jambo ambalo linadhihirisha athari halisi za mafunzo hayo.
When I joined this particular program last year, I came with an idea, left with a project, but today I have a fully registered startup company that is running.
Hafla ya mahafali ilifanyika katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta ambayo ilihudhuriwa na Katibu Mkuu wa Idara ya Viwanda, Juma Mukhwana.
The half of you that will determine where you'll be in 10 years is your soft skills.
Huku mamia ya wahitimu wakifuzu, taifa la Kenya lina matumaini makubwa juu ya vijana wao ya kwamba watakuwa na mchango mzito katika kuleta mabadiliko ya kiteknolojia nchini. Elimelech Modori, Runinga ya KU.